Jamii imetakiwa kuimarisha na kuuenzi utamaduni wa Mtanzania kwani utamaduni ndio chanzo cha maendeleo nchini. Akifungua tamasha la pili la urithi wa utamaduni wa Mtanzania, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni na Mambo ya Kale, Bichum Kombo Hamis huko Ngome Kongwe mjini Zanzibar amesema wageni wengi huvutiwa kuja Tanzania kwani kuna vivutio vingi vya asili.
Urithi wa Mtanzania oye! Urithi wa mtamaduni wa Tanzania oye! Ndugu wananchi na ndugu viongozi, naamini tamasha hili kama haya yatarejeshwa utamaduni wetu uliopotea kwa muda mrefu, na kwa kupitia matamasha kama haya ambayo yanafanyika kila mwaka, ili vizazi vyetu viweze kuelewa mila, desturi na silka za utamaduni wetu. Nchi zetu hizi mbili zina historia ndefu zenye utajiri mkubwa wa utamaduni, utamaduni ambao umeanza kupotea kutokana na kuendeleza teknolojia za kisasa na kupuuza maadili yetu. Napenda kutoa wito kwa wananchi kutumia fursa za tamasha, kutumia fursa za matamasha kama haya kujifunza mambo mbalimbali ya utamaduni wetu ambayo dhahiri vizazi vyetu vya sasa hawaelewi kutokana na kugubikwa na mambo ya kisasa ambayo yamepelekea kupoteza na kushusha hadhi ya tamaduni zetu. Imefika wakati na sisi Wazanzibari tuthamini cha kwetu. Leo tumeona tujuze wakati kuna mkutano wa SADC, Kiswahili sasa hivi kimewekwa katika orodha ya lugha ambazo zitatumika katika mikutano ile. Kwa hiyo ni jambo la faraja sana, ni jambo la kujisifia, ni jambo la kujivunia kuona kwamba Kiswahili kinaheshimika na hata nchi za wenzetu wanatoka mbali wanakuja kujifunza Kiswahili. Lakini kuna walimu hapa wametoka, wako nchi za nje wanasomesha Kiswahili ili wageni wanapokuja hapa waweze kuzungumza lugha yetu ya Kiswahili. Hii ni kuombeni sana ndugu wananchi, kwa kuwa hata wageni wathamini lugha hii, basi na sisi tuthamini cha kwetu, tukitunze na tukiendeleze. Urithi wa Mtanzania oye!
Nao wajasiriamali walioshiriki katika tamasha hilo wametoa wito kwa Watanzania kwenda katika maeneo hayo na kujifunza mambo mbalimbali ya utamaduni wao ikiwemo vyakula vya asili, ngoma na mavazi.
Sisi wachoraji tunafaidika sana na tamasha hili au tunafaidika na utalii kwa sababu tunapochora hizi picha tunapata kutangaza pia, tunachora ile nini yetu, mandhari yetu ya Zanzibar, tunapata kutangaza majengo kwa kupitia michoro, pia vitu vinavyopatikana Zanzibar kupitia michoro. Kwa hiyo tunafaidika kwa sababu ni sehemu ya utalii. Kwa hiyo wageni wanapokuja wanapata kuona vitu vyetu, wanapata kuona hata tamaduni zetu ambazo watu wanavovaa, vyakula nini. Kwa hiyo wananunua zile kazi, tunafaidika kihivyo yani.
Asili ya binzamani watu chai mchaichai, wanachemsha chai yao ya mchaichai wanatumia. Ukisema kwa uji pia unaweza ukanywa. Ukisema sasa hivi ndo kuna mambo ya sasa hivi tunaenda na wakati, mambo mtu anaweza kwambia kwa juisi, hata kwa juisi pia unaweza ukatumia. Muda unaopenda, kwa sababu watu wengi zama zile hapo bibi zetu sisi tulivyokuwa tunalelewa, tuende zetu skuli, tukirudi na chuoni saa saba saba utambua nenda kafunue pale, utaikuta manda yako, unakaa kitako mwenyewe unakula. Au asubuhi bibi kaamua, mnakaa kitako unakula. Au hata usiku vijioni saa kama hizi vitafunio. Lakini mara nyingi kwetu shamba ilikuwa Unguja Ukuu, tukasha saa kula yetu sie mpaka saa 2 za usiku. Kwa hiyo mara nyingi inakuwa kama saa saba saba umerudi zako chuoni au skuli, unaweza ukazikuta manda zako bibi katayarisha, unachukua unakula, unaendelea na prosesi nyingine.
Ikumbukwe kuwa kila Septemba imekuwa ni mwezi wa tamasha la utamaduni wa Mtanzania. Tuisifu serikali yetu kwa kulitambua hili kwani limekuja wakati sahihi, nchi yetu ikiwa ni ya kwanza duniani kwa vitu vya asili duniani.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, Kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.